Ni muhimu unapofunga na kuomba, mkazo wako uwe kumwelekea Mungu, na sauti yako unapoipaza uipaze kumwelekea Mungu apate kukusikia, apate kukuponya, apate kukuokoa. Ukisoma katika Isaya 58 aya ya 4, Biblia inatuambia, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Nataka uone kitu Mungu anakizungumza kupitia maneno haya. Sisi tumefunga ili kuonyeshana uwezo, nani anaweza kumaliza siku bila kula. Ndicho kitu ambacho kimejaa moyoni. Kwa hiyo unajitahidi kuwaonyesha wenzako kwamba unaweza kukaa saa 12 bila kula, siku 3 bila kula, siku 7 bila kula, siku 21 bila kula. Kila mtu kwa kadri anavyojitahidi kuonyesha msuli wake. Lakini kwa kweli halikupaswa kuwa hivyo. Tunapaswa kuelekeza mfungo wetu kwa Bwana na sio katika mashindano ya nani anaweza nani hawezi, na kumuona yule asiyeweza kwamba hafai kabisa, bali kwa kumsaidia na yeye apate kuona neema ambayo sisi tunaipokea. Lakini tumetembea katika hali ya kushindana, imekuwa ni mashindano. Moyoni mwako isiwe hivyo. Biblia inasema hivi, hamfungi siku hii ya leo hata kusikizisha sauti yenu juu. Yaani hatufungi kusema na Mungu, hatupazi sauti kwenye maombi kusema na Mungu. Unaweza kukuta mtu anapaza sauti ili wengine walio pamoja naye wasikie kwamba anaomba, wasikie kwamba na yeye ana uwezo na nguvu ya kuomba, lakini mkazo wake sio kumtazama Mungu. Waombaji wote wa Biblia walikuwa wakielekeza sauti zao kwa Bwana, ziwe zilikuwa za kupaza au zilikuwa za chini, za kimya, mkazo wao ulikuwa ni Mungu. Walikuwa wanataka Yesu awasikie, Mungu awasikie, apate kupokea maombi yao. Na sisi pia tupaswa kutembea na mkazo huo. Tunapofunga na kuomba, tumtazame Mungu tu. Tuondoke kwenye mashindano ya kawaida ya kujihesabia masaa, kujihesabia siku tulizofunga na kujiona ya kwamba sisi ni hodari kuliko wengine. Mungu wetu anatusikiliza kutoka kwenye vilindi vya moyo. Tunapoipaza sauti, tunaponena naye, tunene naye tukiwa tunamwelekezea yeye sauti, na sio kutaka wengine watusikie, wajue ya kwamba tunaweza kukaa muda mrefu tukiomba, masaa mengi tukiomba, lakini tufanye hivyo kwa Bwana. Tumwelekee yeye wakati wote. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Asante kwa mtumishi wako huyu Bwana, ukamfadhili, ukampe neema na uwezo wako uwe pamoja naye anapofunga na kuomba katika majira haya. Ee Bwana Yesu, ukamsaidie. Wingu lako na baraka yako viwe pamoja naye, ukamtie nguvu ndani yake, isiwe kwa ajili ya mashindano, isiwe kwa ajili ya kuwaonyesha wengine kwamba anaweza, bali iwe kukutafuta wewe, kuyatafuta mapenzi yako, kujua yale ambayo unapaswa kumjulisha na kumsaidia aweze kuyaishi, iwe kwa ajili ya matengenezo ya nafsi yake na moyo wake, iwe ni kwa ajili ya kumuimarisha na kumjenga awe mwema, atende haki, aifuate njia ikupendezayo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Ninakushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.